Kuna kitu kimoja kinanishangaza kwenye Taifa Stars na hasa trend karibu ya miaka miwili.
Mhm.
Timu yetu ni kama inakwenda anti-clockwise. Yaani wakati mshale wa saa unakwenda kulia, sisi timu yetu ya Taifa Stars ni kama inakwenda kushoto.
Rudi.
Tuna matokeo mazuri sana kipindi cha hivi karibuni tunapokuwa away. Mpira wa Kiafrika ni mpira wa kushinda nyumbani kwa kiasi kikubwa, kwa sababu bado kuna matukio mengi ya nje ya uwanja, usafiri, fitina wakati mwingine za kiwenda wazimu zinachangia kuweza kupata matokeo mazuri unapokuwa huko nyumbani. Stars ni tofauti, anti-clockwise. Stars inapata matokeo mazuri katika kipindi cha hivi karibuni inapocheza away. Na haijalishi wamecheza na timu gani. Wanaweza kwenda kucheza na Benini ugenini wakashinda, wakarudi nyumbani wakafungwa. Tucheza na Uganda ugenini tukashinda, tukirudi nyumbani tunafungwa. Unaweza kwenda kucheza na Kongo ugenini ukashinda ukatoka sare, tukirudi nyumbani tunafungwa.
Wakati nyumbani unatakiwa tushinde sasa.
Kwa mpira wa Kiafrika ulivyo.
Eh.
Ndio maana nikasema si tuna timu ambayo wakati mshale unakwenda kulia kwenye saa zetu, mshale wa saa ya Taifa Stars wenyewe unakwenda kushoto. Mechi dhidi ya Morocco ni kama Edo alivyozungumza, tunacheza na timu ya daraja la juu, lakini mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa dakika 90. Hata timu za madaraja ya juu huwa zinafungwa na timu za madaraja ya chini. Ndio maana Saudi Arabia anamfunga Argentina kwenye kombe la dunia. Sio kwamba kwa kumfunga unakuwa bora kuliko Argentina, unakuwa bora kwenye dakika 90. Unapata alama tatu alafu unamwacha Morocco anabaki kuwa mkubwa. Kwa hiyo hatuwezi tukabadilisha ukubwa wa Morocco, lakini tunaweza kumfunga kwenye ardhi ya nyumbani kama tutarudisha ule utamaduni wa Kiafrika wa timu nyingi kushinda zinapokuwa nyumbani. Mimi wasiwasi wangu kwa Stars ni huo tu. Sijui kama ni pressure ya mashabiki au kuna ahadi nyingi zinatokea, lakini nimeiona ikiharibu sana mechi za hivi karibuni nyumbani.
Stars Oscar, Stars haitaki attention. Ukiona timu iko hivyo inashinda ugenini, nyumbani inafungwa, unajua ni timu ambayo haitaki attention.
Kwa hiyo tusiende au?
Kuna wachezaji ambao wana relax wakicheza bila pressure, alafu kuna wachezaji ambao wana enjoy pressure. Sasa ukiona tumepata kaka trend, ujue ni timu ambayo wenyewe usipowapa pressure wenyewe watakaa, wataenjoy ball. Oya washikaji, hebu tupige watu, waite hao uwanjani. Lakini unapowaita watu uwanjani, wenyewe pale pale wana pressure na wameza. Kusema kweli, hapa karibuni hata mimi mwenyewe matokeo ya Stars yamekuwa yanishangaza, yako kwenye trend hiyo. Lakini ndio huwezi kukataa mashabiki home na huwezi kukataa pressure kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Lakini timu ambayo inaonekana kama vile haitaki attention, usipoipa attention yenyewe inafanya vizuri. Sasa tukirudi sasa tatizo letu, wanasiasa nao wanazidi kuipeleka kwenye attention, kwenye hivi, kwenye hivi, vitu vingi vinaanza kujitokeza. Wakisahau ndio Stars inafanya vizuri. Kwa hiyo hapo uchawi labda ni kuisahau Stars.
Wachezaji nao bado mimi kuna vitu Edo haviniingia akilini. Sehemu kubwa karibu 75% ya wachezaji wanaoanza kwenye kikosi cha kwanza cha Taifa Stars wanatoka Simba, Yanga, Azam plus yao ambao wanacheza nje ya nchi. Kwenye pressure ya hapa ndani hakuna pressure kubwa inayozidi Simba na Yanga. Tumetoka hapa kwenye mechi ya dabi.
Mm.
Kimtazamo ni mechi yenye pressure kubwa kuliko unapokuwa Taifa Stars. Sasa kama sehemu kubwa ya wachezaji wanaoanza kwenye kikosi chetu wanaocheza recently ni wachezaji ambao 75%, 80% wanacheza Simba na Yanga na Azam kidogo, plus kina Mbwana Samatta, kina Nova, kina Simon pamoja na wachezaji wengine ambao pressure hii ya hapa ndani wameizoea.
Wanatoka. Wameizoea.
Yaani kufungwa na Stars pressure yake haiwezi ikawa kubwa kwenye tamaduni za mpira wa Kitanzania kuliko pressure ya kufungwa ukiwa Simba na Yanga. So if you tell me kwamba kuna pressure ya mashabiki, napata ukakasi kuikubali. Mashabiki gani?
Shida ni nini sasa?
Mashabiki ni hao hao wa Simba na Yanga.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.